J&R Mtita TV. J&R Mtita TV. J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sawa NASSORO. Twende sasa kwa huyu mtu ambaye alipiga simu kwamba mageti yasifunguliwe. Hawajamtaja bado, kama hawajamtaja, lakini kwenye kikao siku ya jana walimtaja. Umeona? Lakini pia kumbe bodi ya ligi zile adhabu zile tayari washaziandaa, hadi hivi sasa bado hawajazitoa.
Kwanza mimi nimesikitika kitendo cha bodi ya ligi kusema hukumu washatoa ila kutangaza wanashindwa. Inaonyesha kabisa huyu mtu alotoka serikalini ndio bodi ya ligi wanaogopa kutoa taarifa. Na kanuni mpira wa FIFA, kanuni za FIFA, sawa, serikali hairuhusu kuingilia mpira. Kama bodi ya ligi wameenda kumsikiliza mtu anatoka serikalini, hawaoni wao mpira wetu wameuweka pabaya.
Elewa hapo.
Kwa hiyo hichi tu walichokifanya bodi ya ligi wanaonesha kabisa hawawezi kuongoza ligi yetu. Kama unaacha kufuata kanuni za mpira, unaenda kumsikiliza mtu ambaye sio kiongozi wa mpira, kiongozi wa serikali, unaendaje kumsikiliza? Kwa hiyo sasa hivi sisi mpira wetu ukifungiwa tumlaumu nani? Kwa sababu sasa hivi mitandao ipo wazi. Sasa hivi watu wanaangalia mitandao. Wewe unafikiri hili wakisikia FIFA, si tunabaki?
Ndio.
Hatuwezi kubaki, tunafungiwa. Na kama tukifungiwa tumlaumu nani? Tunawaomba bodi ya ligi. Tunaomba bodi ya ligi watutajie huyu mtu ni nani.
Au walijituma wenyewe wakajizuia wenyewe au
Wamesema tamko kuwa kuna mtu kutoka serikalini. Kwa hiyo huyu mtu ndo anatakiwa, kwa sababu huyu ndo kaenda kuharibu hii mechi. Huyu mtu alosema mageti yasifunguliwe, huyu ndo mtu alioenda kuharibu nini? Mechi. Huyu ndo anatakiwa Watanzania tumjue nani na alienda kuzuia kwa sababu gani, nia na mazumuni yake ya kuzuia ni nini. Hapa ndo inabidi tufanyaje? Tumtambue.
kuelewa NASSORO. Poleni sana wananchi.
Hili sisi tushapoa. Sisi tunaomba uongozi wa Yanga huu msimamo uendelee, hauishi. Sisi tunao na tutaendelea nao, sawa. Na sasa hivi mpaka sasa hivi sisi kama wanachama wa Yanga na mashabiki wa Yanga tunawaunga mkono kuwa hatuchezi mechi yoyote.
Unahisi ni nani huyo ambaye alipiga simu bodi ya ligi kwamba wasifungue mageti? Unadhani atakuwa ni shabiki wa timu gani huyo? Simba ama Yanga huyo?
Huyu atakuwa wa Simba tu, sio wa Yanga Afrika. Hata watu wa serikalini wa Yanga Afrika hawana tabia hizi. Na mimi nilianza kuongea siku nyingi, hii mechi kuna watu wanaenda kufungwa. Si ushaelewa? Goli nyingi. Kwa hiyo walikaa kikao, ndio maana ikapigwa hiyo simu.
Kwa hiyo maana yake walijizuia wenyewe, yani wakajizuia wenyewe kiufupi.
Maana hii hapa hii Simba wameenda kujizuia wenyewe na wameenda kuvunja mechi wenyewe. Si ushaelewa? Alafu kuna moja. Umeiona barua ya Simba leo?
Naam.
Umesoma vizuri?
Nimesoma vizuri.
Kama msomaji umeielewa barua?
Nimeielewa.
Umeielewa sehemu gani?
Sehemu ya kwanza wamesisitiza wahusika waliovunja ile mechi, waliosababisha mpaka mechi kuvunjika, wachukuliwa hatua. Lakini jambo lingine wamesisitiza mechi bado iko pale pale siku ya tarehe 15 na maandalizi bado yanaendelea kufanyika.
Kama kuna kama barua ile kaandika sio. Kama barua ile aloandika yoyote ile barua ya Simba ya leo inahitaji yule mtu aende shule.
Shule kivipi?
Kwa sababu ujue hauwezi kuandika barua unasema mechi unacheza, alafu unaandika barua hiyo hiyo unataka majibu. Sasa majibu upewe mechi ishachezwa au bado? Hapa ndo kila siku nakuambia wenzetu wanaongozwa na wauni. Wauni utawakuta hapa. Wewe unazungumza unataka majibu, alafu unazungumza unataka kucheza. Chagua kitu kimoja, unataka nini? Watu wakuelewe kama kiongozi. Nyinyi viongozi msimamo wenu wepi? Na siku zote wako wapi? Wameona leo mpaka jana Yanga wanazidi kutia moto moto, ndio wana wao wanajitokeza wanataka majibu. Hii shughuli tunawaambia ya wanaume. Kama shughuli ya wanaume, wanawake wanabidi waendelee kusubiri.
Nasikia eti walipo jana palitulia kweli baada ya kusikia mnaenda kukaa kikao, walijua mechi Yanga mtasema mnacheza. Kwa hiyo walitulia, nasikia walikuwa wakikosa amani. Sijui ni kweli ama imekuwa kuwaje haya.
Kile kwanza jana kilikuwa kikao cha harusi. Jana kilikuwa kikao cha harusi. Kwa sababu hata masaa matatu hajafika shughuli imeisha. Shehe wangu, kwanza kikao cha jana kimezilisha kabisa kati ya bodi ya ligi na Yanga. Yanga ndio kubwa kuliko bodi ya ligi.
NASSORO, wakubwa nyie kivipi?
Ewa, nakwambia Yanga ni kubwa kuliko bodi ya ligi kwa sababu dabi ilivyovunjika Yanga alipeleka barua wapi? Kasi. Majibu ya kasi waliwaambiaje Yanga?
Mkaongee na wakubwa zenu kule nyumbani kwenu.
Mkaongee na wakubwa zenu. Yanga alivyorudi, alipopata barua yeye alizungumza, haendi kuongea na mtu, yeye achezi mechi. Aloenda kumfuata mkubwa wake aongee nani? Si bodi ya ligi ndio kawafuata Yanga kuomba kuongea?
Kwa hiyo mnatamba sasa.
Sio tunatamba. Ilibidi Yanga ndio waite bodi ya ligi, sio bodi ya ligi kuwaita Yanga. Na moja kwa moja kabla kikao kijakaliwa, nilijua moja kwa moja bodi ya ligi ndio wenye makosa kwenye hili. Kwa sababu wana makosa wao ndio wameenda kuwaita Yanga, wamejua kosa lao nini. Uweledi wa uongozi wa Yanga Afrika, uweledi wa uongozi wa Yanga Afrika bado wameendelea kuwa na msimamo wao. Huu ndio uongozi tunaohitaji sisi Yanga Afrika. Huu ndio uongozi ulitakiwa uwe hadi shirikisho. Nyinyi mmechaguliwa pale kwenda kufuata kanuni na sheria.
Kwa hiyo uongozi uende wa Yanga ukaongoze bodi ya ligi ili timu iongoze kiyanga Yanga, ama hapo nini sielewa.
Sijakwambia uongozi wa Yanga ukaongeze bodi ya ligi. Huu uongozi wa Yanga unatakiwa viongozi wapatikane kama hawa waende kuongoza bodi ya ligi.
Lazima wewe wa Yanga kwa hivyo sasa.
Sio wa Yanga, watu wapo.
Na hii kuna kiongozi atapatikana ambaye hana timu.
Wapo. Shida hii ya shirikisho hili, shida ya shirikisho hili wamechukua na wacheza baikoko. Na ndio maana unakuta madudu haya mengi yote. Na hizi hela zimeliwa na wacheza baikoko. Msiogope kuongea. Hela za Yanga zimeliwa na wacheza baikoko.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.